Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Bwana makofi. Leo ni siku nzuri, Mungu ameachilia kibali, tupo tena mahali hapa. Amen, haleluya. Ni jambo kubwa sana na ni neema kubwa sana. Amen. Mungu ameachilia kibali kuwepo kwenye nyumba yake. Amen. Sasa kwa muda huu ni muda mzuri wa neno la Mungu. Amen. Naomba ufungue Biblia yako, andaa kalamu yako na buku yako kwa ajili ya neno la Mungu. Amina. Ibada ya leo na maombi ya siku ya leo, Roho Mungu ameniongoza ya kwamba tushughulikie roho za mipaka. Yesu asifiwe. Tushughulikie roho za mipaka. Amina. Roho za vizuizi. Amen. Roho za kuwekewa mipaka. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ninahitaji kuelezea hili jambo kwa kina. Amina. Na Mungu anisaidie niweze kueleza ni madhara gani yanaweza kutokea ukiwekewa mipaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukiwekewa mpaka kwamba hapa ndio mwisho wako. Yesu asifiwe sana. Hauruhusiwi kuvuka tena kwenda upande mwingine. Yesu asifiwe sana. Hasa katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa mipaka. Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kuwekewa mipaka ya kuomba. Amina. Lakini unaweza kuwekewa mipaka ya kufanikiwa. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Unawekewa mipaka ya kufanikiwa. Amen. Lakini pia mpaka ukiwekwa hauwezi kuona kitu cha upande wa pili, au hauwezi kukutana na watu wa upande wa pili kwa sababu umezuiliwa. Hauruhusiwi kuvuka na wengine hawaruhusiwi kuvuka. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17.
Lakini sisi ndugu,
Lakini sisi ndugu,
tukiwa tumefarakana
tukiwa tumefarakana
nanyi kwa kitambo,
nanyi kwa kitambo,
kwa uso si siku nyingi,
kwa uso siku nyingi,
kuwaona nyuso zenu,
Kuwaona nyuso zenu.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia watu wa Tesalonike, kwa hiyo ndugu, sisi na nyie tulifarakana siku nyingi, hatukuonana. Lakini hawakuonana kwa muda mrefu. Hatukujua ni nini walichokibeba kwa ajili ya wale watu. Yesu asifiwe sana. Lakini walitamani kwenda. Endelea.
Naam, mimi Paulo,
Naam. Yeye Paulo
mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
mara ya kwanza na mara ya pili, Unaona? Naam, mimi Paulo nilitaka kwenda au nilitaka kuja kwenu. Moyo wangu ulitamani kuonana na nyie, vile kwamba kuna moyo wa mtu Unatamani kukusaidia. Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo linatokea katikati kumzuia. Kuna moyo wa mtu unatamani kukupatia mtaji, lakini kuna jambo linaingia katikati kukuzuia. Haleluya.
Amen.
Unaona, Paulo anasema tulitamani, tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini
Mstari wa 19. Maana tumaini letu,
maana tumaini lao
au furaha yetu, au taji ya kujionea fahari.
au furaha yetu, Unaona, anasema mimi Paulo nilitamani kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Yesu asifiwe. Hasa kwa wale watu Paulo kuna kitu amekibeba kwa ajili yao, lakini shetani akawamzuia. Kwa nini Paulo shetani alimzuia? Na yeye ni mtumishi wa Mungu. Ni kwamba suala la kuomba Paulo afike ni suala la watu wa mji ule. Yesu asifiwe sana. Ndio maana suala mwenye anapaswa kuomba ni wewe, sio yule mtu ambaye anataka kukusaidia, bali wewe unatakiwa uombe, uvunje roho za kuwekewa mipaka, uvunje roho za vizuizi, ili kwamba wale watu wanaotamani kukusaidia, wale watu walioandaliwa kuja kwako kwa ajili ya kukusaidia, walioandaliwa kwa ajili ya kukuletea muujiza na baraka, walioandaliwa kwa ajili ya kukupatia mtaji, walioandaliwa kwa ajili ya kukusaidia, unatakiwa uombe, uondoe mipaka, uondoe vizuizi, ili kwamba wao wakitamani kuja wasizuiliwe tena, wakitamani kuja waweze kukufikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya maombi ya siku ya leo, ninahitaji mipaka yako iweze kufunguliwa. Na wale watu ambao wamezuiliwa kwa muda mrefu, ambao wanatamani kabisa kukupatia mtaji, lakini sasa adui amewazuia. Baada ya mipaka yako siku ya leo kufunguliwa, utakutana na hao watu.
Amen.
Utaonana na hao watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukweli ni kwamba Mungu akihitaji kukuinua lazima atakutumia watu. Bwana akihitaji kukuinua atakutumia watu. Yule Bwana akasema karamu iko tayari, alafu walioandaliwa na walioalikwa hawataki kuja, wamekataa. Wakafanyaje?
Lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Basi enendeni hata njia panda za barabara,
Enendeni hata njia panda za barabara,
na wote waonao waiteni harusini.
na wote mwaonao waiteni harusini. Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu,
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu. Aha.
wakakusanya wote waliowaona,
Wakakusanya wote waliowaona. Aha.
waovu kwa wema.
Waovu kwa wema.
Harusi ikajaa wageni.
Harusi ikajaa wageni. Yesu asifiwe sana.
Lakini alipoingia yule mfalme
Alipoingia yule mfalme
ili kuwatazama wageni wake,
ili kuwatazama wageni wake,
akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
akamuona. Unaona, walialikwa wote, lakini akaonekana mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashughulikia roho za mipaka. Yesu asifiwe. Unaona, huyo mtu mmoja alikuwa tofauti na wenzake. Unaona hiyo shida? Yesu asifiwe. Unaona hiyo shida? Sasa ndio maana Biblia imesema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka njaani, anamketisha pamoja na wakuu, pamoja na wafalme. Ile kuketishwa ni kwamba haketishwi tu, ameshafanana nao. Yesu asifiwe. Amen.
Ili upate neema fulani, ili ushirikiane na watu aina fulani, inatakiwa kuna neema ishuke juu ya maisha yako ili na wewe uwe level fulani. Haleluya. Hivi leo mbona kama sieleweki? Mnaeleweka? Haleluya. Au venye ninapozungumza yanawagusa na kuwaletea maombolezo.
Amen.
Amen. Huo ndio ukweli. Sasa miongoni, unaona watu walialikwa wote, lakini mmoja hakuwa na vazi la harusi. Akafanywaje huyo?
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Akamwambia, rafiki, Waliitwa wote, lakini anaulizwa umeingiaje humu na wakati hauna vazi la harusi? Yesu asifiwe. Unaona kwamba kuingia kule, kumbe kuna vazi anatakiwa awe nayo. Haleluya. Unaona? Sasa ni aina gani ya vazi? Na wakati watu waliitwa wakiwa barabarani, waliitwa wakiwa barabarani, hawakuandaliwa, hawakualikwa. Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Rafiki, umeingiaje humu na wakati hauna vazi la harusi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hafanani na wale walioko mle ndani, anaaibishwa. Amen. Sasa usinune kama kuna watu wamekataa kushirikiana na wewe. Usinune kama kuna watu hawapokei simu zako. Yesu asifiwe sana. Bali unatakiwa uombe Mungu upate neema ya kuinuliwa ili uweze kufanana nao, maana wataanza kukuheshimu, wataanza kukuheshimu na utaanza kuwa pamoja nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Akafanywaje huyo?
Naye akatekewa.
Akatekwa.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungueni mikono na miguu,
Akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu,
mchukueni mkamtupe katika giza la nje,
mchukueni mkamtupe katika giza la nje,
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno kwake. Amen. Umenielewa vizuri? Hapo ndio madhara ya roho za kuwekewa mipaka. Wewe umeshaweka mipaka, kuna watu haupaswi kushirikiana nao. Sasa ukianza kushirikiana nao ni kwamba lazima kuna vita itatokea, lazima kuna kufungwa nje na kutupwa. Yesu asifiwe. Hasa kinachohitajika siku ya leo, upate neema ya kuinuliwa, upate neema ya kuinuliwa, upate neema ya kuketishwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na somo letu kubwa ni ile ya Paulo, anasema tulitamani kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Hiyo roho ndio ya kushughulikia. Hiyo roho ndio ya kushughulikia. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako, wamebeba mafanikio yako. Hasa unapaswa kushughulikia roho za kuwekewa mipaka ili hao watu waweze kuja na waweze kuingia, uweze kukutana nao. Haleluya.
Amen.
Kwa neema ya kimungu, yoyote aliyeandaliwa kwa ajili yako, lakini adui amemzuia, adui amemwekea kizuizi, hicho kizuizi kitaondoka na huyo mtu utakutana naye.
Amen. Amen.
Hicho kizuizi kitaondoka na huyo mtu utakutana naye.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele.